Mimi nikwambia kwamba shida ndogo ndogo hamna tatizo. Sawa? Kama una matatizo makubwa madogo, haina tatizo. Wewe niambie bana, nina shida na kitu fulani. Mimi niko kwa ajili yako baby.
Ni sawa, hata mimi nakuamini. Nakuamini na nakupenda sana tu.
Ah, basi sawa, hamna tatizo.
Nilikuwa na shida na shilingi 50,000.
Basi sawa, hamna tatizo. Mimi sikwambia kama una shida ndogo ndogo niambie.
Ndio nipatie.
Na nitakupatia tu. Shilingi umesema 50. Sawa. Alafu huyu jamaa ni nani? Mbona nakutana naye muda kuna mara nyingi sana kuona naye. Huyu jamaa ni nani?
Huyo ni mume wangu.
Afande, kuna kitu nimekiona. Mwananchi yoyote hautakiwi kuchukua video, naomba simu zenu zizimwe. Na kama kuna mtu mwenye nguo ya ziada, naomba atusaidie kwa ajili ya kumstiri ndugu yetu.
Ndio yule mtu nayekuambiaga naishi naye. Lakini hata usiwe na wasiwasi, maana hata haoni, ni kipofu yani. Hata tunavyovifanya hapa hata tuone.
Kama naona anaona.
Haoni kabisa. Hivi angekuwa anaona angekubali mke wake kusimama hapa, hata kama ungekuwa wewe baba ungeweza.
Hata kusikia sikii.
Kwa hapa tulipo hawezi akasikia.
Bwana nakupenda sana baby.
Nakupenda pia. Basi ngoja mimi niwahi niende nyumbani.
Ah. Basi sawa, kama una shida yoyote basi nini. Alafu na kitu mfano nakupigiaga simu upokei.
Ah, siwazi. Si unakuta nimelala au nina kazi.
Kuna muda nafikiria sipata
Basi haina shida.
Asante.
majibu, machozi
Haya, poa kipara wangu, baadaye.
Haya, mchana mwema.
kayantoka na atanitibu.
Haya, asante.
Yani nafikiria sipate hata majibu. Oh, yeah. Wanasemaga ubaya ubwela, ila kwangu mimi leta maseke.
Si mume wangu, tuondoke.
Mke wangu, mbona umechelewa?
Huyo mtu nilipokuwa nimeenda sikumkuta. Kwa hiyo ikabidi nimsubirie ili aje.
Ah, lakini umefanikiwa.
Nimefanikiwa.
Sawa.
Twende nyumbani basi mume wangu.
Kuna muda nafikiria sipata hata majibu, machozi kayantoka nani atanitibu.
Ah, Mwenyekiti, huyu mtu hapa unamfahamu?
Hapana afande. Hii sura ni ngeni sana hapa na ni mara ya kwanza naiona.
Na kwa unavyohisi anaweza kama amepatwa na nini?
Hapana. Maana mimi mwenyewe nimepigwa simu na wananchi. Baada ya kufika hapa ndo nakuta namkuta marehemu.
Inavyoonekana huyu mtu itakuwa ameshambuliwa. Na kuna ujumbe hapa ambao ndio afande ameukuta kwenye mwili. Unaona umeandikwa take care. Sasa kwa ninavyoona kwenye eneo lako hapa kutakuwa kuna mtu ambaye anahusika na hili swala.
Kiukweli afande, kwenye hilo mimi hamna kitu ambacho nakijua. Maana kwenye mtaa wangu huu hii ni tukio la kwanza kabisa kutokea na hamna tukio ambalo limeshatokea kama hili.
Sawa. Pia nashukuru kwa taarifa, na sisi kama jeshi la polisi tutajitahidi kufanya uchunguzi kadri ya uwezo wetu mpaka pale tutakapomgundua mhusika, na taarifa zingine tutakufahamisha.
Sawa, nashukuru sana.
Wanasemaga ubaya ubwela, ila kwangu mimi imeleta maseke. Baba na mama waliuawa, msinione na zaka hela, mi sina
Halo?
Kuna mauaji yametokea, ya kubidi kuanza uchunguzi mara moja. Popote ukutapo kipeperushi cha Take Care ni ishara ya hatari, hivyo basi ya kubidi kuwa makini.
Sawa.
Yeah.
Nawaza mengine, kisasi huenda lo itatulia, niuwe pengine huenda lo itatulia. Mapenzi kisasi, maumivu jamaa, ukatili.
Mose on this one, on this one.
Poishi ni pale.
Ndio afande.
So make sure tutakapofika pale tujitahidi sana kusoma saikolojia yake.
Ndio afande. Nimekuelewa.
No.
Karibu.
Sawa, vipi?
Salama.
Naona nimeona simu yako.
Ndio. Ni muda ambao natoka ndani. Nikiwa natoka ndani nimefika mlangoni hapa. Nikakutana hiki.
Nikikumbuka mauaji ya yule kijana, pia palikuwa na kikaratasi chenye ujumbe kama huu.
Na ndio kitu ambacho mimi kinipa wasiwasi. Na sijajua ujumbe una maana gani au ndio taarifa ya kifo. Labda ni zamu yangu mimi.
Kinachonishangaza hapa ni kwa nini amekutarget wewe na unahusika vipi katika hili?
Afande, mimi niombe mfanye upelelezi wenu kwa kina zaidi. Mimi najua nyinyi ni chombo cha dola ambacho hakishindi kitu chochote. Serikali ina mkono mrefu, inaweza kufanya kitu chochote. Hebu niwaombe basi, fanyeni upelelezi wenu kwa undani zaidi na haraka zaidi.
Na ndio maana tuko hapa. Naanza kuwa na wasiwasi na wewe. Kwa nini hiki kikaratasi kikufuate wewe? Alafu pia kwenye tukio la juzi palikuwa na kikaratasi kama hiki. Au labda kwenye hili eneo lako una adui?
Yaani sielewi chochote kwamba nimekosea wapi au kuna tatizo gani ambalo linaendelea au huyu mtu ni nani. Yaani sielewi, yaani sijui nizungumzeje.
Na kama huna adui, labda itakuwa ni michezo yenu ya kisiasa. Napata wasiwasi juu ya hili.
Afande, mimi ninachohitaji hapa ni usalama wa maisha yangu. Maana kama hizi karatasi zinatumika kwa watu ambao wamekufa, vipi mimi mzima na alitoa karatasi kama hiyo?
Na wewe unahusika vipi katika hili?
Sijui chochote, maana kwenye mtaa wangu sijawahi kukosana na mtu yoyote, wala sina beef na mtu yoyote. Yaani ndio maana kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana.
Na ni kwa nini hiki kikaratasi kikufuate mpaka mlangoni kwako? Mwanzo kwenye mauaji, leo hii mlangoni kwako.
Yeah.
Take care. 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 Take care.
Naona kadunia yanaangalia kote, I try to breathe, nashindwa, yanaangalia kote.
Nani?
Ni mimi mume wangu.
Ah, mke wangu.
Be.
Nilikumisi sana mke wangu.
Nakumisi pia mume wangu.
Mbona leo umechelewa sana?
Kuna kazi tu nilikuwa naimalizia kuifanya kwa ndio imenichelewesha, lakini samahani mume wangu.
Sawa. Usijali mke wangu. Karibu.
Asante. Pole lakini.
Usijali mke wangu.
Unajisikia kula Leo babangu?
Oh, leo najisikia kula ndizi samaki.
Basi sawa, usiwaze. Ngoja niende chumbani nikamwagie maji nijiandae, afu nije nikutengenezee chakula eti babangu.
Sawa mke wangu,
Haya sawa.
nakupenda sana.
Nakupenda pia. Vipi baby, umeenjoy?
Ah, nashukuru sana, nimeenjoy vya kutosha.
Kweli?
Eh, kweli nimeenjoy vya kutosha sana. Hivi una hakika kweli mume wako hajatuona?
Jamani, kila siku unaniuliza swali hilo hilo.
Ah, ni kweli niulize, sio wewe si mke wa mtu bwana, lazima nikuulize.
Haoni.
Haoni?
Ningekuwa naona jamani, ningekuruhusu tukaja hapa nyumbani.
Ah, sasa sikiliza sawa. Sasa mimi nataka nikutoe out kama siku 3.
Siku 3.
Ndio.
Nitakwambia basi kesho.
Kesho.
Yanaangalia kote, na kuna muda nafikiria sipata hata majibu, machozi kayanto na natanitibu, yani nafikiria sipata hata majibu.
Ah, basi niambie mapema.
Oh, yeah. Wanasemaga ubaya ubwela, ila kwangu mimi